Asante kwa kuendelea kutuchagua. Ni wasaa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianza na habari za michezo kitaifa. Ligi kuu ya soka Tanzania bara inataraji kuendelea hapo kesho katika mikoa ya Dar es Salaam na Kigoma, ambapo vilabu vinne vya Simba, Coastal Union, Mashujaa na Kagera Sugar vitashuka dimbani kusaka alama tatu muhimu. Katika mchezo wa Dar es Salaam, mwenyeji Simba atakipiga dhidi ya Agosto Ndema Coastal Union katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo makocha timu zote mbili wamezungumza kukamilika kwa maandalizi yake. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka kwa mwanamichezo wetu.
Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili jioni, ambapo kuelekea mchezo huo makocha na wachezaji wa timu zote mbili wameelezea kukamilika kwa maandalizi na utayari wao wa kwenda kupambania alama tatu muhimu.
Na mechi yetu ya kwanza kabisa katika uwanja wa nyumbani katika msimu huu tunaanza na Coastal Union. Nafikiri maandalizi kwetu sisi yanakwenda vizuri sana na imani haitakuwa mechi rahisi kwa sababu siku zote Simba na Coast hakunaga mechi rahisi. Ukiangalia wenzetu wamekuwa hawana matokeo mazuri, lakini wamekuwa wakicheza vizuri. Tufurahishwe na red card zilizotokea kama benchi la ufundi na filamu hata mwana Simba yote aliyefurahishwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna kazi sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji kufanya kazi na tuweze kurudia tena makosa kama haya.
Na imani kuanzia kesho tutakuwa tunaweza kupata clean sheet kwa kila mchezo, na tumeongea vizuri na walimu wametoa maelekezo na tunayafuata, na imani tutapata clean sheet kila mchezo.
So Coastal tunafahamu ubora na ushindani ambao Simba wamekuwa wakileta katika mchezo. So tumejiandaa kuwakabili hasa baada ya kumstudy mbinu za Mwalimu Beka, the way ambavyo ana operate wakati wa mchezo. So tumejiandaa. Tunafahamu Simba wanacheza mpira wa fast attack, lakini huku akijaribu control katika eneo la katikati. So tumejipanga kwenye hilo kwa sababu tunatambua wanakuwa wako vulnerable kidogo wakati kama timu pinzani wanakuwa wazuri kwenye transition.
Sasa huyo akitaka wamkatie tiketi ya ndege usiku kurudi kwao leo, basi wampange kwenye mechi yetu ya kesho. Huyo Dumbia, yaani kama wanataka wamrudishe kwao, wampange dhidi yetu. Sio tu on target, na uhakika hata touch atakuwa hana dakika 90. I'm so sure. Kwa sababu ni miongoni mwa mastreka wa kawaida ambao wanapatikana hapa nyumbani. Yaani wako wazao ambao wana uwezo kumzidi. Mpira mchezo wazi, unaonekana kwa macho tu shekhe. Wako wazawa wengi ambao wana performance nzuri kumzidi huyo. Kwa hiyo kama wanamtafutia sababu ya kumrudisha kwao, kesho wampe namba.
Abasi Mlilapi, Channel.
Asante Abbas Mlilapi kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mgeni Katibu Yahya amezindua viwanja sita vya michezo vya aina mbalimbali katika mkoa huo ambavyo baadhi vimejengewa upya na vingine kufanyiwa ukarabati mkubwa na shirika la Oikos na kugharimu shilingi milioni 833. Viwanja hivyo vinajumuisha kiwanja cha mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa kikapu pamoja na mpira wa wavu pamoja na sehemu za kufurahishia watoto. Taarifa zaidi na Masanja Mabula kutoka Pemba.
Akizindua viwanja hivyo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Mgeni Hatibu Yahya amesisitiza viwanja hivyo kutumika ipasavyo kwa ajili ya kukuza na kuibua vipaji vya vijana katika michezo mbalimbali na kuwataka wananchi na wadau wa michezo kuhakikisha fursa hizo zinawanufaisha vijana wote.
Maeneo haya niendelee kuambia vijana, tutakuja kwenye kucheza, sio jambo jengine. Sitopenda kusikia watu wanafanya mambo ya udhalilishaji kwenye maeneo haya, lakini sitopenda kusikia vijana wanatumia maeneo haya kwa kuvuta bangi. Kwa kweli Kiswahili chetu kitakuwa ni chengine. Kwa hiyo niendelee kuambia maeneo haya muyatumike kama mpango wa serikali unavyosema, lakini pia kwa malengo ya wenzetu wa Oikos.
Mapema mkuu wa wilaya Micheweni Hatibu Juma Mjaja amesema uwepo wa viwanja hivyo utatoa fursa kwa vijana kuonesha uwezo wao na kusaidia kuibua vipaji vya michezo.
Ujenzi wa viwanja hivi unalenga kwenye kuinua vipaji na kutafuta vipaji katika nyanja tofauti. Tukiviona viwanja hivi, baadhi yao vina aina tofauti ya michezo. Kwa hivyo lengo ni kuona kwamba baadhi ya michezo ambayo mengine ilikishasahaulika kidogo kwa hapa Pemba na hasa katika mkoa wetu wa Kaskazini, sasa ianze kufufuka upya na vipaji viweze kuonekana, kwa sababu kwa sasa michezo ni ajira.
Kuboresha maeneo ya kuchezea, ambapo leo ndo tupo hapa ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wa huo mradi. Kwa kwenye mradi huu tumehusika na kuboresha jumla ya viwanja 6, ikiwa ni Wete sehemu 2 na wilaya Micheweni viwanja 4. Kwa Micheweni tumeboresha kiwanja vya kuchezea pale Jumba Kubwa, lakini na hapa Kisauni.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Asante Masanja Mabula kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Pemba. Kozi ya utawala michezoni Sports Management iliyoandaliwa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imefunguliwa rasmi, huku washiriki zaidi ya 45 wakishiriki kozi hiyo. Uzinduzi wa kozi hiyo umefanywa na mratibu wa michezo chuo hicho cha Dar es Salaam ambaye pia ni mkufunzi mkuu Noel Kiunsi, ambapo ameeleza faida ya kozi hiyo katika kiwanda cha michezo nchini.
Fursa nyingine kushirikiana na vyama vingine vya michezo kuja kuwezesha Watanzania kwa ujumla wao na katika michezo mbalimbali kupata elimu ambayo kwa kweli inasaidia kuendeleza michezo Tanzania.
Uzuri wa kozi hii itawasaidia wao na huko wanapokuwa kwenye taasisi zao wanazozifanyia kazi, kwa sababu hapo unaona kuna makocha, kuna viongozi wa wilaya, kuna viongozi wa vilabu, kuna wadau wa michezo. So kozi hii itawasaidia wao huko kwenye sehemu zao tofauti tofauti wanazofanyia kazi.
Nilikuwa natamani sana kozi ya namna hii kwa sababu sisi tunazungumzia michezo na tunachambua michezo kila siku redioni na kwenye platform mbalimbali, lakini ile elimu tunayoitoa bado tunaonekana tuna mapungufu, tunahitaji kupata elimu zaidi. Kwa hiyo nilipoona kozi nikasema hapana, lazima nije kwa sababu mimi nazungumzia michezo, niweze kuongeza elimu.
Kwanza kuna faida kubwa sana. Faida yake kubwa inakwenda kwenye jamii ambayo tunaihudumia, kwa sababu tunakuwa tumeongeza maarifa, tunakwenda kuwafundisha vile ambavyo tulikuwa tuvifahamu.
Kama mshiriki, kwa kweli nimefurahi sana kukutana na mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya ni muhimu sana. Kama mtaalamu wa saikolojia lazima uwe na vitu ambavyo ni vingi, hususan katika swala zima la michezo.
Mdhamini mkuu wa michuano ya Zuberi Cup ambaye pia ni meya wa manispaa ya Moshi Zuberi Kidumo amesema anataraji kuviwekea hata viwanja vitatu vya soka vikiwemo Railway, Mandela na Kaloleni ili vitumike hata nyakati za usiku kupitia mashindano mbalimbali, hatua inayotajwa kuvutia vijana wengi kushiriki katika michezo ambayo ni sehemu ya ajira nchini. Huyu hapa Ahmad Nandonde na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kumalizika kwa fainali za Zuberi Cup iliyofanyika katika uwanja wa Railway mjini Moshi, Kidumo amesema kutokana na hamasa kubwa iliyoonyeshwa kupitia michuano hiyo, ameona ipo sababu kufanya maboresho ikiwemo uwekaji wa taa katika viwanja hivyo ili kuongeza chachu kwa vijana kushiriki katika michezo.
Katika kitu ambacho kipo akilini mwangu na nitakifanya, naomba tu Mungu anipe nguvu, huu uwanja wa Railway nitaupiga taa na uwanja wa Mandela nitaupiga taa, lakini kabla hatujafika kwenye Zuberi Cup ijayo nitakuwa nimeshatengeneza na uwanja wa Kaloleni, ili tuwe tuna viwanja vitatu vya uhakika sana watu wakaweza kucheza.
Katika kipindi chote ambacho mashindano yamekuwa yakiendelea kwenye viwanja vyetu, mmeona namna ambavyo wananchi wamejitokeza kwa mamia na maelfu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, limeleta bondi kubwa sana kwenye jamii yetu. Lakini pia mashindano haya imekuwa daraja zuri sana la kuonyesha vipaji kwa wachezaji wetu, na zipo icons ambazo zimeendelea kuonekana, kina Salum Mwalimu au kina Nangu, wote wametokea katika mashindano haya.
Yote hii ni sababu ya amani ambayo tunajivunia kwenye nchi yetu. Haijaja bahati mbaya. Umeona umati wa watu ulivyokuja, umeona haki ilivyotendeka, umeona bingwa halali amepatikana.
Fursa kwetu kwa sisi kama vijana kuweza kujitoa na kuweza kuonyesha uwezo wetu ili mradi na sisi pia tuweze kusogea.
Kutupa fursa vijana ili tupate kuonyesha vipaji vyetu na kuweza kutafuta maisha yetu ya mpira.
Ahmad Nandonde, Channel.
Asante Ahmad Nandonde kwa taarifa hiyo ambayo kimsingi inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa kuangaza yale ambayo yamejiri katika anga la kimataifa. Timu ya Manchester United imemsajili kiungo wa Kameruni Carlos Baleba kutoka Brighton kwa ada ya paundi milioni 70. Klabu hiyo ya Old Trafford imelipa kiasi cha awali cha paundi milioni 65 pamoja na nyongeza inayoweza kufika paundi milioni 5 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22, huku Brighton ikijihakikishia kipengele cha kupata sehemu ya mapato iwapo atauzwa tena hapo baadaye. United Ilimfuatilia Baleba baada ya kuamua kuimarisha safu yake ya kiungo kufuatia usajili wa majira ya joto wa Andre Santos kutoka Chelsea. Baleba ametia saini kandarasi ya miaka 5 huko Old Trafford, mkataba wenye kipengele cha kuongeza muda wa mwaka mmoja zaidi. Ni hisia ya ajabu kujiunga na klabu ya ndoto zangu. Kucheza Old Trafford ni jambo la kipekee kila wakati, lakini kupata fursa ya kufanya hivyo nikiwa kama mchezaji wa Manchester United itakuwa heshima kubwa. Naam, ni wasaa habari za burudani ambapo mwanamuziki mashuhuri wa muziki wa country Dolly Parton amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na Dorcas Ramos.
Jolene, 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 Jolene. Oh, I'm begging of you, please don't take my man.
Parton aliyekulia katika milima ya Smoke katika jimbo la Tennessee atakumbukwa kwa nyimbo zake zilizokuwa zikisimulia hadithi za maisha zikiwemo Coat of Many Colors, Jolene na I Will Always Love You. Gwiji huyo wa muziki wa country aliuza zaidi ya rekodi milioni 100 duniani na aliandika zaidi ya nyimbo 3,000. Parton aliuchukulia uandishi wa nyimbo kwa uzito mkubwa na alijitambulisha zaidi kama mtunzi wa nyimbo. Licha ya muziki, Parton alikuwa mfanyabiashara mahiri ambaye ucheshi na haiba yake vilimsaidia kudumu katika tasnia ya burudani kwa zaidi ya miongo 6. Dolly Parton alizaliwa mwaka 1942 katika familia maskini ya wakulima. Alikuwa wa nne kati ya watoto 12. Alitumia miongo kadhaa ya maisha yake katika shughuli za hisani hasa zinazohusu elimu. Dorcas Ramos, Channel 10.
Asante Dorcas Ramos kwa taarifa ambayo inatuwekea utuo kwenye habari za michezo na burudani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Eden Bahati.